Jomvu Badi Twalib Badi ameunga mkono hoja iliyowasilishwa bungeni na Irene Mayaka kuhusu mazingira. Badi, ambaye ametoa hoja zake kwa lugha ya Kiswahili, amesema kuna haja ya serikali kuu na serikali za kaunti kushirikiana kwa karibu katika utunzaji wa mazingira.
Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii saa hizi kumuunga mkono na kumpongeza dada yetu Irene Mayaka kwa kuweza kuja na mswada wa aina namna hii. Na Mheshimiwa Spika, jambo kama hili katika kulifuatilizia ni muhimu sana kuwe na kitu inaitwa utawala wa ushirikiano, yaani tunasema ni collaborative governance, kwa sababu vile ambavyo imeweza kuzungumzwa, jambo kama hili haliwezekani likaonekana linashughulikiwa na watu fulani peke yake. Ni muhimu kaunti, serikali kuu yote kuangalia namna gani itaweza kulishughulikia jambo hili.
Wakati huo, Badi ameutaja mti wa mkalatusi au msanduku kuwa na athari mbaya unapopandwa kando ya mito kutokana na tabia yake ya kunyonya maji mengi na hivyo kupacha mahali kuwa kame.
Juu ya mmea wa eucalyptus tunaangalia, Mheshimiwa Spika, madhara yake makubwa sana ambayo yanafanyika ni kuona kuwa ikipandwa katika kando kando ya rivers ama kando kando ya mito inakunywa maji sana na kuweza kukausha katika sehemu hizo. Kwa hivyo ni lazima tutafute mbinu badala.
Aidha, ameunga mkono na kumpongeza Mayaka kwa kuja na hoja hiyo, akisema kutunza mazingira ndipo wananchi wanaweza kujipatia chakula.
Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, tumeona mambo kama haya kwa watu wengi sana hawayatii manani, lakini mambo ya mazingira ndiyo ambayo yanatupatia chakula. Leo tukiangalia nchi ya Burkina Faso, yule rais wa ile nchi kule, Mheshimiwa Spika, anasifika hivi sasa kwa sababu watu wake wanaishi bila njaa. Kwa sababu kubwa sana ni kwa kuwa aliweza kuzingatia mambo ya mazingira, akaweza kutia maanani kuona ni eneo gani ambayo zitaweza kusaidia wananchi wake katika sehemu mbalimbali. Leo hii tunasema maji ni uhai, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo bila mito yetu kuwa thabiti, hatuwezi kupata chakula kwa njia nzuri ambayo tunaweza kulisha watu wetu.
Umeongea Kiswahili kwa kifani na kifahari.
Yes.
Bado lakini una ziada la kuongeza.